My grandfather alikuwa tajiri sana na alikuwa amebarikiwa na Mungu kabisa. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi na alikuwa na kondoo na alikuwa na mbwa na mapaka. Yaani alikuwa amebarikiwa na alikuwa akiangalia akifuga madume na zingine, kuna zingine zilikuwa zikipigana. Kwanza kuna huyu dume alikuwa anaitwa Maritati, alikuwa anapigana vibaya sana, na tena hata akisikia mgeni anakuja kwa nyumba ya my grandfather, alikuwa anawika, anatoa sauti, alikuwa amejifanya kama mbwa. Yaani huyo dume alikuwa mkali sana, na hata akikukuta bila wewe kujua, hakuna kitu kingine atafanya ni kukupiga na kukupiga tena vibaya sana na hiyo kichwa yake, na tena kichwa yake ilikuwa inaonekana baya kabisa. Na kuna siku moja huyo kijana ya huyu grandfather alienda akakuta Maritati amesimama mahali akifikiria au akirudisha kile tunaita makabi, naye akakuja ngumi ati wapigane na Maritati, naye Maritati akamwangalia pole pole na akakaribia pole pole, akamgonga mara moja na akamweka chini, isipokuwa ni Mungu alizuia. Huyo dume alikuwa anataka kuua huyo kijana. Hebu nikwambie Mungu ni mzuri, ati huyo kijana bado hata akiwa ni mzee saa hii ati ako hai kwa sababu ya vile huyo dume alimgonga. Ujue wakati wowote ukitembea, jua Mungu huwa anakulinda. Hata saa zingine tukiwa sisi ndio tuko na makosa, Mungu anatusamehe na anatulinda na anatuzuia tusikufe. Kwa hivyo wakati mwingine wacha uchokozi, wacha kuchokoza mnyama, wacha kuchokoza paka, kwa sababu wanaweza badilika, na hata ikiwa alikuwa rafiki wakukule wakumaliza. Barikiwa sana ukiendelea kumtumainia huyo Mungu, kwa sababu atazidi na kukubariki na atazidi kukupatia protection. Barikiwa sana.